Mungu nabii, kuna kaka mahali hapa kwenye familia yake wako watoto 7, na hiyo hali ya kuvamiwa na mapepo imeanza kwa mzaliwa wa kwanza mpaka wa 5.
Yes.
Ilipofika kwa mzaliwa wa 6, kwa sababu alihama mji wa Dar es Salaam, ikamruka. Kwa hiyo yeye hakuvamiwa, maisha yake ni mazuri. Lakini ikaenda kwa mzaliwa wa mwisho ambaye ndio huyu kaka hapa. Yeye sasa hiyo hali imemvaa, ambayo imevaa ndugu zake wote 6.
Sikiliza, shida iko upande wa mama zake, upande wa bibi mzaa baba yako.
The problem is on the mother's side, the father's side.
Na baba yako ameishia sehemu tu, ni msomi, alikuwa anafanya kazi, ameacha, yuko ndani.
My father studied, he worked and
Ndio, ndio.
Eh?
left it.
Ndio.
Eh?
He's just inside.
Ndio.
Yes. Baba yako yuko ndani.
Ndio.
Lakini watu wanachanganyikiwa pale. Na ile nyumba ina mazindiko mazito.
Ndio, ndio. Ndio.
Hata wewe unajua kabisa.
Ndio.
Lakini kwa sababu gani nyota za ndugu zako zote zimefichwa? Nani anatokea Tanga?
Wote wawili.
Eh?
Wote wawili wazee wangu.
Wote wanatokea Tanga.
Ndio.
Zimefichwa huko Tanga huko. Mwambie roots of the problem.
Mwambie mizizi ya matatizo.
Yes. Na wewe umesoma lakini unafanya kazi ya ajabu sana.
Ndio, ndio.
Eh?
Ndio.
Ni dereva wewe.
Ndio.
Eh?
Ndio, ndio.
Una degree?
Yeah.
Eh? Umesoma chuo gani?
Nimesoma DT.
Eh?
DT.
DIT.
Yeah.
Umesomea nini, ngazi gani?
Civil drafting.
Eh?
Civil drafting.
Civil graphs.
Drafting. Drafting. Uchoraji wa ramani za nyumba.
Civil graphs.
Draft.
Draft. Civil draft.
Uchoraji wa ramani za nyumba.
Umesoma DIT.
Ndio, ndio, ndio.
Ngazi gani?
Nimechukua diploma.
Diploma.
Yeah.
Lakini sasa hivi ni dereva. Dereva wa nini?
Wa pikipiki.
Piki piki.
Yeah.
Dereva boda boda. Civil
Draft.
draft. Lakini dereva boda boda. Na wewe sio kwamba tu wewe umesoma. Kaka yako alikuwa amesoma kuliko wewe.
Ndio.
Lakini hana chochote, yuko nyumbani.
Ndio, ndio.
Yaani kwenu ni kama nyumba ya sorry to say this, lakini kama misukule. Yaani watu wako tu. Yaani ufahamu wao umechukuliwa.
Ndio.
Na shina liko Tanga.
Ndio.
Hata wewe unaota sana huko Tanga.
Ndio, ndio.
Eh?
Ndio.
Na hata ukilala unasikia unavamiwa. Kama kuna vitu vinatembea kutoka kwenye nyayo mpaka kichwani.
Kweli.
Na unaweza ukajifuta ukamwambia hebu niangalie huku, kumbe ni kuna madudu, unafikiri kuna madudu, lakini kuna vitu vinakutembelea.
Kweli, kweli. Kweli.
Shida mimi sishughuliki na dini yako. Najua wewe ni Muislamu. Wewe unaitwa nani?
Ali.
Ali, eh? Yes. Lakini nashughulika na roho yako. Sema shughulika na roho yangu.
Say, deal with my heart.
Sijaitwa kushughulika na dini. Madhehebu yapo, masinagogi yapo. Yesu alipokuja kujenga sinagogi lolote, anasema akaenda kwenye masinagogi yao.
When Jesus came, he didn't build any synagogue. He went to their synagogues.
Leo unawekwa huru na unatoka kwenye hiyo kazi, na familia yako yote utashangaa na kuomba uwalete kanisani.
Asante sana. Asante sana.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Who are you? The mighty name of Jesus Christ. Leave a body. Achia mwili wake. Achia mwili wake. Jesus Christ, I set you free. Sikiliza, umewekwa huru. Kwa sababu wakati naomba naweka mkono, usikia kuna vitu vinachomoka hapo.
Kweli.
Eh? Eh?
Kweli, kweli, kweli.
Yes. Kuna mapepo yamechomoka. Sema nadiri na roho yako. Sema nadiri na roho yako.